Secrets of Heaven. Read, understand.
Katika umati huu mkubwa, Mungu akulokalize. Ulishaingia tayari mu année 2025 na utukufu wa Bwana uko juu yako. Hakuna mtu atajipanga kupigana na wewe na akuweze. Mungu wa madhabahu hii atakupigania. Naona mwaka huu tunaoingia, faraja ni juu yako, faraja ni juu ya jamaa yako. Ni mwaka wa kumtafuta Bwana na kumpata. Itangaziwe ishara juu ya jamaa yako, itangaziwe neema juu ya jamaa yako, itangaziwe nguvu juu ya jamaa yako. Bwana akushimike nguzo ya jamaa yako. Kila atakayesimama kupigana wewe aanguke kabla mipango yake itimilike. Mungu wa JEHOVAH NISSI atakuonekania asubuhi, atakuonekania mchana, atakuonekania jioni. Mungu ataweka maadui chini ya miguu yako. Rabasaka yende kerebosaka. Mikono yangu naiweka juu. Natangaza kuishi kwako. Natangaza neema juu yako. Natangaza ujenzi juu yako. Natangaza baraka juu yako. Chote utakachofanya kitaendelea. Chote utakachogusa kitaenda mbele. Rabo sekeyanda rabababa. Mtu aliyeponyoka mitego arukeruke mahali alipo. Rebo saka, ruka ruka mahali ulipo. Yule aliyeponyoka mitego ya shetani, ruka ruka mahali ulipo. Oh yes.
Secrets of Heaven. Read, understand.
Oh yes. Oh yes. Thank you Jesus. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuinuliwa. Magonjwa yenye iko ndani ya mwili yako ipotee vile 2024 inapotea. Laana yenye iko ndani ya mwili yako ipotee vile date ya leo inapotea, na Mungu aanze kupandisha viwango vingine. Rabasaka yente kerebosaka. Mwaka huu ni mwaka wa maombi, ni mwaka ya majibu, ni mwaka ya faraja, ni mwaka ya maabudu, ni mwaka ya heshima. Waitiki wakatae watakuheshimu, kwa maana neema ya Bwana iko juu ya maisha yako. Ninaona watu zaidi ya 3,000 wanabarikiwa jioni ya leo. Rabosakayendeke. Fanya fujo, ruke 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 ruke. Ruke ruke mahali ulipo. Ruke ruke mahali ulipo. Rabosakayanta karababababa. Yende kerebosika. Yandarabosaka. Omba kwa kutembea. Uko na kanyakia maadui yako. Uko na kanyakia wachawi wa jamaa yako. Omba kwa kutembea. Uko natangaza neema na ishara juu ya familia yako. Omba kwa kutembea. Unakanyakia umaskini, unakanyakia mikoshi, unaweka laana chini, unaweka zambi chini, na unatangaza neema juu ya familia yako. Endelesha maombi, endelesha maombi. Rabo sakayanda rabababa. Neema yako Jehova, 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 neema yako Jehova.
Mkono wako juu. Ule mkono unaenda heshimika kuanzia sasa. Ule mkono utawasalimu watu wa heshima. Ule mkono wako utajenga. Nikiona jinsi Mungu anatembea akikausha machozi ya watu waliolia, akiwafanya kuwa sawasawa tarehe ya leo, unastahili kuabudia. Hakikisha watu watano na wakaribisha mu 2025. Salimia watu watano, mwambia you are welcome, na kukaribisha kwa mwaka huu. Umekaribishwa. Rabrosaka, yebrosaka. 2025 iwe ya baraka kwako, iwe ya ishara kwako, iwe ya nguvu kwako, iwe ya miujiza kwako. Pokea na ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Mwaka uwe wa kipekee kwa ajili yako, wa kipekee kwa ajili yako. Amen. Ikalia kiti cha muujiza. Naona waimbaji wa JEHOVAH NISSI, Mungu akiwapandisha viwango vingine, viwango vingine. Amen. Tunaweza kaa. Jinsi muko mnyingi na baraka yenu iwe nyingi zaidi. Niko na pasula kila barua ya laana juu yako. Maandiko ya mikoshi niko na ipasua juu yako. Amen. Inamisha kichwa, tulia, nikuombee. Kunja kichwa chako. Jehova, nasimama juu ya hii madhabahu kama mtumishi wako, nikikonesha province ya Nord Kivu, nikikonesha Goma. Mungu, leta amani, leta majibu kwa huyu mama anayelilia, leta heshima kwa ajili ya huyu dada, leta faraja kwa huyu baba. Mahitaji ya walio wako ijibiwe kwa mkutano huu, na waliopotea uwarudishe kwenye njia yako. Utukufu ni wako, nguvu na heshima ni vyako, katika jina la Yesu. Amen. Amena zaidi, amena zaidi. Amen. Tunaweza kutulia ili nifundishe kidogo. Kitabu cha Ufunuo sura 5 mstari wake wa 5. Na mmoja kwa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri 7. Amen.
Shangilia. Amen. Nisikie amen ya wale walio kule nyuma kule. Oh my God. Mungu atoshe maisha yenu nyuma aipeleke mbele. Nisikie amen ya watu wote walio hai tarehe ya leo. Amen. Nataka nikuambie kwamba utaratibu wa huu mkutano ni Roho ameongoza mwenyewe, si jinsi sisi tulipanga. Na Mungu alitaka hii date ikikutane mwa hii hekalu lake takatifu, na tutalala nyuma ya hapa louange, nyuma ya hapa kwaya zitaimbaimba, tutaombaomba na kubarikiwa. Sasa ukwe unaangalia rafiki yako akisinzia, manake ujue tu anashukaka. Ambia ndugu yako leo hautashuka. Na sidhani kama tutarudia tena mule. Sidhani. Nasema sidhani. Somo yetu inasema juu ya 25e vieillard. Salimia ndugu yako mwambie mzee wa 25. Eske mko hapa? Kwa kauli ya Biblia, mzee maana yake hekima. Mzee si miaka. Mzee ni wisdom, hekima. Kwa tafsiri ya Biblia, mzee ni yule anayeweza kuongea wa mwisho. Watu wote wanaweza kuongea, lakini atakayefunga maneno ni mzee. Kwa tafsiri ya Biblia, mzee ni heshima kwa vijana. Wako wazee waliofanikiwa kuzeeka na hekima, na kuna wengine bado vijana, lakini kwa kichwa chao ni wazee. Kuzeeka si mikoshi. Kuzeeka ni moja katika baraka za kutii wazazi. Biblia inasema hivi, heshimu baba yako na mama yako hata siku zako ziwe nyingi. Manake usipoheshimu wazazi wako ni vigumu sana uwe na miaka mingi. Heshima manake kutii, kufanya alichokuambia baba kukifanya.
Na hii ndiyo inaweza kukufanya uwe mzee. Biblia inatuonesha wazee 24. Ufunuo sura 4 mstari wake wa 4. Aseme nikaona kile kiti kimezungukwa na viti vingine, na waliokaa hapa walikuwa wazee 24. Na hawa walikamata taji zao za dhahabu wakazitosha kwa vichwa vyao, wakaviweka chini, wakamwambia mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, unastahili. Hawa wazee walikuwa wanakizunguka kiti kile cha enzi. Hawakukuwa na shauri, walikuwa na maabudu. Kwa maana wao walikuwa wanajua kama sisi ni wazee, hapa katikati yetu tuna mzee zaidi mwenye alisema kabla Ibrahimu hajazaliwa mimi nilikuwa. Na kwa sababu walijua yeye ni mzee zaidi yao, hawangemshauria. Walikuwa tu wanamsifu, wanasema mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi. Wapi anatosha uzee huyu kijana mwenye alikufa na 33 ans et demi? Kwa sababu uzee ni matokeo ya kuheshimu wazazi. Na mnakumbuka Mungu amemshuhudia, amesema huyu ndiye mwanangu mpenzi, msikilizeni. Kwa maana dunia yote hakuna aliyetii baba kama Yesu. Na kwa sababu alimtii baba, ataitwa ni yule yule jana, leo na hata milele, kwa sababu yeye ndiye mzee wa siku. Kwa hekima ni number 1. Watu wote wanaweza ongea, lakini yeye akiongea kila kitu kinabadilika. Na hao wazee ambao unaona ni 24 ni kabila 12 ya Israeli, wanaungana na mitume 12 wa Yesu, wanafanya wazee 24. Kisha kuna kia kutokea mwenye haiko munombre yao, hatoke mkabila 12 tu ya Israeli, atoke mitume wake 12, lakini yeye anakaa katikati. Ndio maana anaitwa 25e vieillard. Niko na bonne nouvelle juu ya mtu mmoja. Siku yote, jour yote inaishiaka mu 24 heures. Mais yeye akiingia mwa ile siku ana créer 25e heure yenye haiexiste. Na niko na amen zaidi ya pale.
Secrets of heaven. Read understand.
Ndio maana Goligota alipokufa ilibidi arudishe chrono ku zero, kwa sababu yeye hatembee na 24 heures, hatembee na saa za wanadamu. Hata Sara iko na double menopause, akikutanana naye tena namrudisha kujiste. Mkono wangu uko juu juu ya watu maelfu tarehe ya leo. 25e vieillard a créé 25e heure kwa maisha yako yenye iko au-delà na masaa za wanadamu. Geukia voisin mwambie, kwa watoto wa Yesu hakuna siku na hakuna saa yenye hawezi barikiwa.
Oh, ile 40 yako, ile 60 yako, we maisha ilishapotea, chance ilishapotea. 25e vieillard atacréer 25e ère kwa maisha yako. Quelle bonne nouvelle pour toi. Et nous sommes dans l'année 2025 et c'est le 25e vieillard qui doit dominer. Hii mwaka ambao tunaingia ndani haiko tena yako wewe kutawala. Mwatatawala ndani yako ni Yesu peke yake. Na kote kwa utafika batasema mbone uko na âge ya kidogo, mais sagesse iko ndani yako. Réponse yako ni moya, 25e vieillard iko ndani yangu na ni yeye ananiimpose sagesse. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya kawaida. Biblia inasema Jean akaona kitabu yenye iko na mihuri 7 na akataka ajue nini iko mwa ile kitabu. Macho ya Jean aliangalia 24 vieillards na umoya akamdécourager, akamwambia Jean, hii kitabu naiona na kudunia na mbinguni na kuzimu, hakuna mtu anaweza kuifungua hata moja. Jean akakuwa déçu parce que aliwaza bale wazee biko na expérience ya kumsaidia. Mimi najua nao mwenye uko hapa, kuna watu unategemeaka, unajua huyu ndio anaweza nisaidia, kumbe kuko 25e vieillard mwenye iko pale, ye haseme ndio atakusaidia. Mzee akamwambia usiogope Yohana, tazama simba wa kabila la Yuda, yeye aliyeshinda tena apate kushinda, ana uwezo. Na kiambia mtu mmoja, kenye baba yako hakuweza, Yesu ana uwezo. Kenye waganga wakuweza, Yesu ana uwezo. Kenye watu walishindwa, Yesu ana uwezo. Weka mkono juu, sema nategemea 25e vieillard. Na niko na amen zaidi ya kawaida. Wazee wa Israeli walileta mwanamke alifumaniwa katika uzinzi, wakajua sisi ni wazee, lakini huyu hata kama na miaka kidogo katika roho ni mzee kutushinda. Wakamwambia, Musa alisema tuwapige hawa mawe, na we unasema nini? Leo niko na ravir jugement mkinywa maadui yako, niko natosha jugement mumalangaji ya maadui yako. Ile macritiques yao iko nul sans effet. Mwenye ataongea wa mwisho ni 25e vieillard. Weka mkono juu, sema Baba, na we unasema acha vitu ya kuangalia kusaa au kuangalia kukarte yako. O, miaka inaenda, yeye haikuwa ma 24 heures, yeye haikuwa ma année, iko yulu ya miaka, iko yulu ya siku, iko yulu ya saa. Na hivi tu anaruhusu ukanyage mwa hii 2025, manake yeye ndio mwenye ataongoza maisha yako. Raison yote ya kukufa ulikuwa nayo, mitego yote ya kukuua ilikuwa wazi, maadui waliongezeka zaidi ya kawaida. Mais Mungu akasema hata kufa huyu ataishi, na kwa sababu ataishi nitamfanyizia mambo ambayo dunia ilishindwa kumfanyizia. Nataka naambie mtu mmoja hivi, maisha yako ni kama kile kitabu uko naiona, lakini haiyafunguliwa, haujui kile kiko ndani. 2025 25e vieillard anaenda révéler vraie vie yako na kufungua kila kiko ndani. Na niko na amen zaidi ya jirani yake. Shika mkono ya mtu mmoja karibu yako, mwambie jirani, hauna raison ya kulia tena. Bote wanaweza shindwa. Metazama, kuna yule aliyeshinda, simba wa kabila la Yuda. Nani kuna amen zaidi ya mwenzake? Na décourager mwenye iko anapigana na wewe, Hataweza ile vita, kwa maana neema ya Bwana iko juu ya maisha yako. Ona gisi Mungu anakutosha kule kwetu tulikuwa, anakuleta mutemple yenye ulifanyia sacrifice zako. Kisha mwa hii temple tumeona vitu hatujawahi kuona. Mtu avale lushungi na hakuna ndoa, anatangaza mandoa juu yenu. Nani kuna amen zaidi ya jirani yake? Mwenye alisema sida itakuua ni mwanadamu. Mwenye alisema hautaolewaka ni mwanadamu. Mwenye alisema hautajenga ni mwanadamu. Mwenye alisema utakufaka muzambi ni mwanadamu. Mimi nakia tabiri juu yako tarehe ya leo, aliyekufa juu ya maisha yako hatakubali uzaraulike, hatakubali ukufe. Nipe amen zaidi ya kawaida. Kamata vitu vinne mwa hii somo ya magharibi ya leo. Ukikuwa na trône, ça c'est la première des choses. Ukikuwa na trône, ukikuwa na post, ukikuwa na nafasi kwenye Mungu anakupa, jikaze ukuwe entouré na ba vieillard. Ça c'est la première des choses. Geukia ndugu yako mwambie, siku utapata fasi, usikuwe entouré na batoto, usikuwe entouré na ba mineur. Jikaze autour ya trône yako kukwe ba vieillard, batu benye maturité iko ndani yao. Nakushauria depuis sai année 2025, barafiki yote ya butoto achana nabo. Fanya hivi. Mungu anapendaka watoto lakini apendake butoto. Geukia voisin mwambie butoto yako karibu yangu ndakutosha. Pour que mtu akwe karibu yako mwa hii 2025, hakikisha kichwa marelation ya butoto achana nayo, makope ya butoto achana nayo. Unayo relation ya butoto njo ya kusemana semana, muko naye munacheka sana toka na ukritike. Achana na shenzi, tafuta ba vieillard. Oh my God, oh my God. Na niko na amen zaidi ya voisin yake, mwalimu aongee. Vieillard ni mtu mweko na kapasite ya kureconnaître grâce na anatosha couronne yake na nakuabudu. Hapana tembea na mtu mwenye anayua kama unamshinda kila kitu me haitikaki. Maisha ya wivu ni butoto. Maisha ya kutokuitikana ni butoto. Maisha ya kusemana ni butoto. Maturité itakuoblige uone grâce ya mwenzako. Nani kuna amen zaidi ya voisin? Ça c'est la première des choses. Mgeukie mwambie unasikia? 2025 usitembee na mtu mwenye mkichwa mnayala mai. Mtu mzima kushinda huko unacheza ku TikTok. Usitembee na bavile.
Benye butoto iko mkichwa yabo, usitembee na bavile. Tembea na mtu mwanaweza kuinspire, anaweza kukuongezea kitu kingine, parce que hii année hii hatuwezi répéter ma erreur za maisha. C'est une année de correction. Tembea na pointi ya pili uiandike, itakusaidia sana. Tosha macho kwenye unategemea msaada yako na uinue macho kwa Yesu peke yake. Hii mwaka usijikonsantre kubatu, tosha macho. Mwanadamu anaweza badilika saa zote, lakini Yesu abadilikake. C'est lui le 25e. Ile wanasema Bangala mbula oyo mbamba na Yesu. Kotika Yesu te ata eza nini usimwache. Kamata aye, parce que ye njo mwenye iko na solution ya maisha yako. Nani iko na amen zaidi ya voisin yake? Aseme hao wazee balitosha couronne bakazitupa. Bakasababu kama ule vieillard mwenye iko pale, ule 25e, ye hakutosha tu couronne, mais aliacha mbinguni, aliacha ufalme, akashuka, akavala taji ya miba, akatemewa mate. Njo Biblia inasema kila goti ikunjwe na kila ulimi ikiri kwamba Yesu. Fasi mwana nibariki. Banasema mwanamke mmoja alivuya damu miaka ngapi? Mnajua maana ya mwanamke Muisraeli? Bakiita mtu mwanamke, manake alishazala wala alishaolewa wala alishakuwa na karanta. Njo maana ya mwanamke Muisraeli. Bakiita mtu binti Muisraeli, manake iko vierge. Donc mulangaji ya bajuif, ata uko na 17 ans, kama hauko vierge, misiseme ata uko na 16 ans, kama hauko vierge, deja uko nani? Bakitaka kukuheshimu, banayua huyu fille ni bikira, balikuwa namuita binti. Donc selon langage ya bajuif, bamingi katikati yetu hapa abana droit ya kuitiwa mabinti, wanatakiwa kuitiwa wanawake. Lakini acha niongee, huyu mwanamke wa kuvuya damu pendant 12 ans sana gusa 25e vieillard, Yesu akamgeukia akamwambia, binti wangu. Aye unaweza ita nyabade binti wangu. Tafsiri nyingine alitasema hivi, mu 24 heures alikuwa mwanamke, mais vile anagusa 25e vieillard namurudisha tena ku zero. Nye bote mushakuwa ba vierge kuanzia saa hii ku zero. Bwana anawarudisha pale. Manake njo maandiko inasema ya kale imepita, yote imekuwa. Geukia mwenzako mwambie uko binti. Leta amen zaidi ya voisin. Njo bataona mwa hii 2025 Miaka itaongezeka, mesura itarudia sakaleka. Parce que ni rencontre yako na 25e vieillard. La troisième des choses, moi hii année hauna raison ya kulia tena. Bon, tuambiane kweli. Bon, ulishalia ukapata nini? Hauna raison ya kujifanya wa huruma huruma. Hakuna mwenye atakonea huruma mwa hii dunia. Hauna raison ya kuchafula uso mu maombi. Hii ni raison, hii mwa hii mwaka jitengenezee furaha, jitengenezee furaha, jiumbie hayo. Mtu asikuwe sujet ya kukukwaza, ya kukuima furaha. Fanya Yesu sujet ya joie yako. Na mwimbaji anasema furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Nipe makofi zaidi ya kawaida. Et la dernière des choses ambayo unaenda kuandika ni mwaka wa kuongozwa na Roho. Usifanye tena kitu mukalkili zako. Lobango na lingala, memanga esika olingi. Tia mkono boy. Loba Yesu, memanga bisika olingi. Naza na kiburi te. Memanga na mopepe na yo. Naboyi komidirige nga moko. Yo nde okomema ngai. Me naza sûr ke place nyonso okomema ngai eza place ya malonga. Naza lokola avion na mapata. Nabungisaki boussole. Mais heureusement yo nde chauffeur, yo nde pilote ya vie na ngai. Mema ngai bisika olingi. Nzambe apambola bino, Nzambe apambola bino. Nalobi Nzambe apambola bino. Amen. Nalingi namaliza. Meacha nikwambie. Eske unajua kama hauwezi zuia watu basikuchukie? Unajua vile? Hauwezi zuia watu wasikuchukie. Na huwezi zuia watu wasikuseme. Na huwezi zuia watu wasikuwazie mabaya. Menao hawawezi zuia Mungu asikupende. Hawawezi zuia Mungu asikutendee. Hawawezi zuia Mungu asikuinue. Mwenye ananipa amen ndamwambia kitu. Mungu anaenda kukuinua mbele ya wanaokuchukia. Wale wanaokuchukia ndio wataona jinsi Mungu anainua maisha yako. Nani kuna amen zaidi ya voisin yake? Shika mkono ya jirani, mwambie jirani, siwezi kuzuia usiwaze. C'est ton droit. Siwezi kuzuia usiseme mabaya. Ni droit yako. Me na wewe jirani, hautazuia Mungu asinibariki. Itika ukatale, ndainuliwa mu macho yako, ndabarikiwa mu macho yako, ndapanda ngazi mu macho yako. Nipe amen.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.